Bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu, taarifa ikufikie. Ikiwa ni siku chache zilizopita tulikutana hapa kwenye maiki hizi, tulizungumza swala zima la Stefan Kiaziz kutua pale mitaa ya Young Africans, na niliwaambia kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa taarifa zikufikie na taarifa rasmi zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga wameshamalizana na mchezaji kwa maana ya mazungumzo. Stefan Kiaziz yupo nchini Tanzania na hivi tunavyozungumza yuko kule Dodoma, yuko na rafiki yake Anthony Mavunde, waziri huyu, wakiendelea pia kula maisha na kupiga stori mbili tatu. Ikumbukwe mheshimiwa Anthony Mavunde ni rafiki na kama ndugu wa karibu kweli kweli kwa hapa Tanzania na mchezaji Stefan Ki Aziz. Hivyo klabu ya Yanga walishafanya naye mazungumzo Stefan Ki Aziz kwa ajili ya kurejea. Stefan Ki Aziz ameridhia, lakini pia mshahara pamoja na sign fee sio shida zao. Wamekubaliana pande zote mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na mchezaji mwenyewe Stefan Ki Aziz. Young Africans sasa rasmi imetuma ofa ama imetuma kiasi cha fedha dola 350,000, milioni 900 na fedha kwa ajili ya kuvunja mkataba wa mchezaji Stefan Ki Aziz. Dola hizo ama ofa hiyo imeshatumwa na wanasubiri kujibiwa na timu ya Al Ittihad, ndio kitu ambacho Yanga wanakisubiri, lakini kwa upande wa mchezaji wamekwisha malizana kila kitu. Taarifa hii ni nzito na ya moto kweli kweli. Siku chache zilizopita nilikupatia taarifa hii. Sasa ninaporejea na wachambuzi wangu hapa studio, tunarejea kwa ajili ya kupata update tu, lakini taarifa zenyewe nilizitoa vizuri kweli kweli. Sasa kwa undani wa taarifa hii ungana nasi, niko na wachambuzi hapa nakwenda kuzungumza, lakini si dhambi pia tukiwakumbuka Bat Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia hata zile zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bat Quality ipo tena ipo kwa ajili yako? Fika kiwandani tukupatia bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu mno. Misumari na usafiri unapata bure kabisa. Lakini unaweza kupiga simu nambari 0782055044, ni 0782055044 kwa ajili ya kuweka booking yako mapema ya bati. Sasa nimeshusha bei, nazitoa kwa bei ya ofa 21,000 tu. Napata bati original, rangi unachagua wewe na unasema mwenyewe unataka za migongo midogo ama za migongo mipana. Bei hiyo hiyo 21 tu, na usafiri pia nakupatia na misumari kama zawadi. Mimi nasema sitaki pesa kwa sasa, nataka sifa. Kadege Chauya, uko vizuri?
Namshukuru Mungu sana.
Uzima upo na haulalamiki?
Ah, salama sana, salama sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kweli.
Sawa. Katalambula Yusufu, afya yako iko vizuri?
Naam. Ah, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema pia, haulalamiki.
Nyakati zote.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Bwana, kabla sijazungumza na Kadege Chauya, Katalambula, nataka nizungumze na wewe utupatie taarifa za kiufundi zenye utaalamu wa uchambuzi zaidi juu ya mchezaji Stefan Kiaziz.
Yeah. Mm. Mm.
Taarifa zinaeleza takriban ya asilimia 70 zinaonyesha mshahara wa kurejea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwako. Mambo haya yapo vipi na umeyapokeaje? Ni sahihi kwa mchezaji kama Stefan Kiaziz kurejea tena kwenye ardhi ya Tanzania ama itakuwa amezingua na kukosea, alitakiwa kwenda mbali na mbele zaidi? Hayo ndio nataka niyafahamu. Lakini pia je, Stefan Kiaziz bado ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika Young Africans kwa sasa, ukitazama mahitaji ya Yanga hasa kwenye mashindano ya kimataifa, ama Yanga walitakiwa wa focus na wachezaji wengine zaidi wanaweza kuwafikisha kwenye nchi za ahadi?
Ishu ya Stefan Kiazizi kurudi Young Africans tunaweza tukasema ni tamu chungu, yaani ikiwa na maana inapingana kwa maana upande mmoja na upande wa pili kulingana na kile ambacho amekionyesha.
Yes.
Of course kuhusiana na yeye kurudi, tayari kila kitu kipo sawa, ni swala tu la yeye kuweza kutambulishwa. Yaani tunaweza tukasema kwamba Stefan Kiazizi ni mchezaji halali wa Young Africans, na taarifa ambazo nipo nazo hii pia inachochea kuelekea kwenye kufanya uchaguzi. Tunajua Young Africans wanaenda kwenye uchaguzi, na moja ya sera ya aliyekuwa rais, kwa maana wa sasa ambaye anaenda kugombea tena ni Engineer Hersi Said, kwa kuwa yeye ndiye ambaye alimleta na yeye ndiye ambaye atamrudisha, kama ilivyokuwa sera za Florentino Perez wa Real Madrid, aliahidi na kuleta wachezaji, tumeona amesajili. Hiki ndicho ambacho pengine tunaweza tukamuona Stefan Kiaziz siku hiyo kabla ya utambulisho wake rasmi. Kwa hivi sasa tunazungumza, yupo pale Dodoma, kwa maana amesharudi, yupo hapa. Sasa hofu yangu na mashaka yangu, tunamzungumzia Stefan Kiaziz ambaye aliondoka Young Africans akaenda Wydad Casablanca. Lakini je, tunamjua Stefan Kiaziz wa sasa hivi? Tunajua ni ipi sababu ya yeye kutoka Morocco kwenda Libya, kutoka Libya kuja Tanzania? Kuna nini nyuma yake? Nimejaribu kupitia CV yake, nimejaribu kuangalia mwenendo wake alioenda. Binafsi hana kiwango kile ambacho alikuwa nacho Young Africans. Pengine labda huenda ikawa yupo katika ligi ambazo ina ushindani mgumu, tunaweza tukakubali kwa sababu Morocco ni ligi namba 1, tunalijua hilo. Labda ushindani mgumu ndio maana ameshindwa kuperform, labda akija Tanzania ataonyesha. Lakini vipi kuhusu Libya? Pia ameshindwa kuonyesha ubora wake. Nasema hivyo kwa sababu tangu aondoke Tanzania amefunga magoli 8 tu. Amefunga magoli 8 tu.
8 tu, sawa.
Kwa maana ukihesabia yale ambayo ameyafunga akiwa Wydad kwa maana Botola League na yale ambayo ameyafunga akiwa Libya, kwa ujumla ni 8 tu. Na Libya ni sehemu ambayo pia ameshindwa kabisa kuonyesha uwezo wake, kwa sababu hata aina ya mechi ambazo amecheza ni mechi chache, lakini pia kiwango chake sio kile ambacho alikuwa akionyesha Young Africans. Kwa hiyo so far sitaki nimalize maneno, sitaki kusema kwamba akirudi Young Africans itakuwa amefeli ama asiporudi Young Africans itakuwa amefeli kumrudisha, bali mimi nasimama katika misingi na kile ambacho nimekiona kwake yeye, kwa sababu muda ndio hakimu sahihi. Kwa hiyo atakavyorudi Young Africans, kama atakuwa na kiwango chake kile ambacho ameondoka nacho, basi Young Africans itakuwa wame boost kikosi chao, atakuwa wamesajili mchezaji bora sana ambaye atakuja kurudisha makali aliyokuwa nayo Young Africans. Lakini kama kile ambacho anakionyesha akiwa Libya, akiwa Morocco, basi pengine labda tunaweza tukasema ni moja ya biashara ambayo imefeli, kama biashara iliyofeli ya kumrudisha Kisinda. Tunakumbuka Kisinda alivyorudi kutoka RS Berkane kuja Young Africans, hakuwa yule, alifeli kwa maana alicheza tu msimu kama si nusu msimu akaondoka. Kwa hiyo kwa Stefan Kiaziz nasubiri muda uamue. Kwa sasa na umri wa miaka 30, umri huo kwa Bongo unacheza sana tu, una hata misimu minne mitano na perform, kwa sababu Clatous Chota Chama ana miaka 35 kama sio 36 na bado amekuwa akionyesha kiwango bora sana. Ndio huyo mchezaji ambaye alichukua tuzo 4 mfululizo man of the match, na katika hizo pia ndani yake unaweza ukasema labda alichukua dhidi ya timu dhaifu. Pia Young Africans ni moja pia mechi ambayo pia ilimpa tuzo ya man of the match. Kwa hiyo kwa rekodi zake tangu aondoke Young Africans si nzuri kwa vile ambavyo tunamjua Stefan Kiaziz, lakini akiwa Young Africans alikuwa bora, pengine labda akirudi ubora wake utarudi pale pale. So tusubirie tuone nini hasa ambacho kitakuwa, lakini kumuhusu Stefan Kiaziz tayari Young Africans wameshamalizana naye, lakini namba zake zinatia wasiwasi na mashaka kurudi katika kikosi cha Young Africans.
Kadege Master Shibobo Mashine Domo Jumba la Maneno, nataka pia na wewe nisikie kile ambacho uko nacho kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga baada ya dili hili la Stefan Kiaziz kuonekana kana kwamba linakwenda kutimia wakati wowote. Maoni yako yako vipi kama mwanachama wa klabu ya Young Africans?
Kabla hajaenda Dodoma mimi nimekutana naye.
Okay.
Shemeji karudi. Shemeji karudi.
Hilo kweli domo jumba
Shemeji?
Shemeji karudi.
maneno.
Umelisikia Domo Jumba la Maneno?
Nimelisikia domo jumba la maneno.
Shemeji karudi nyumbani. Na Aziz Ki mnaosema nyinyi mna wasiwasi naye.
Yes.
Nyinyi wachambuzi mnaosema sio kashindwa Libya sio wapi huko. Yule mtu kwanza anatumia mguu wa kushoto. Na ni kila siku nawaambia, ukimwona mtu atumia mguu wa kushoto yule mtu hatari. Nasema hivi, huko tumeshindwa kumtumia Aziz Ki.
Ndio.
Sasa karudi, vilio vinaanza tena. Vilio vinaanza tena.
Vilio shughuli inaanza upya.
Mama yangu we, Mungu wangu we. Aziz Ki karudi nyumbani jamani. Anatumia mguu wa kushoto. Yale mabakola yale magolikipa wajiandae. Azizi na hasira na akasema kabisa narudi wamenidharau na kuja kuwaonesha kwamba mimi ndo Aziz Ki. Mimi nikwambie mwakani Yanga mpaka inamaliza ligi. Sio sasa hivi tuna maiti sio tu pointi 2 tunachukua kombe sio kwa pointi 2, sio kuna mtu mwingine nyuma anakimbiza kimbiza tunapumua kwa shida, tunakuwa na mawazo mawazo. Mwakani Aziz Ki. Hey, hey, jamani. Aziz Ki karudi jamani. Huyu mtu hatari. Katika mtu hatari. Mimi Aziz Ki alivyoondoka, wewe kwa nyinyi mkoona kama Yanga kuna jambo, kuna kitu pale kimepungua. Mabakola yale yanapigwa, mabakola ya ajabu ajabu yale.
Kuna jambo lilikuwa haliko sawa.
Aziz Ki atumia mguu wa kushoto na ana nguvu ile jamaa sijawahi kuona.
Kabisa kabisa. Kwenye hilo
Sasa amerudi. Sasa amerudi. Mkataba miaka 3. Jamani mjiandae. Yaani mkija kusikia tu Simba na Yanga Aziz Ki yuko pale. Zile 5 6 7 kitu cha kawaida kabisa.
Okay.
Azizi karudi kwa hasira. Azizi anasema hivi, kule Libya hajashindwa. Alikuwa na namba na alikuwa anampenda kweli kweli. Lakini amesema jambo la kila bingwa bado mimi Yanga sijamalizana nao. Mashemeji akasema mimi sijamalizana na Yanga. Narudi kwa sababu Yanga mpaka ichukue kila ubingwa mimi ndio niwe na raha. Kwa hiyo Azizi alichokifuata hapa Tanzania ni kuipa Yanga ligi ya mabingwa mwakani.
Okay.
Ndio maana Azizi karudi. Na sio Azizi tu. Kuna mtu kaja namba 9 ambaye hatari kuliko hata Mayele. Yuko pale atakuwa anacheza na Azizi pacha pale.
Yule kutokea Kenya.
Hey.
Sasa Kenya ligi yao si wanasema iko chini Kadege.
Hey, hey. Jamani, injinia hajawahi kukosea nyinyi.
Ligi ya Kenya inaonekana iko chini.
Jamani, injinia hajawahi kukosea. Wewe piga mahesabu wachezaji wote walioletwa na injinia. Nani ulimuona mbovu mbovu wa ajabu ajabu? Zaidi ya wakati injinia kaenda kugombea ubunge ndo akaja watu mamluki, watu wa ajabu ajabu hapa. Lakini kama injinia mwenyewe anakufuata kama alivyomfuata Okero mwenyewe injinia. We bwana we. Jamani nyie. Eh bwana we. Nyie. Yaani leo mnaanza tena kumwekea shaka Aziz Ki tena. Wakati wenzenu Msimbazi wanalia walipomwona Aziz Ki. Msimbazi wanajuta.
Baada ya kusikia Azizi anarejea.
Wakasema sasa kipigo kile 5-4 kitu cha kawaida. Kinarudi. Tutaweka mabango nchi nzima. Yaani ligi ya mwakani Aziz Ki akiwa pale. Mama mama mama. Pacome umemwona jana.
Itakuwa ni hatari.
Umemwona Pacome jana? Yupo kwenye fomu. Asikia we pale. Eh? Mzize ndio kaanza mazoezi. Hivyo nyinyi mnategemea nini hivyo jamani? Mnategemea nini?
Watu watakuwa waamini macho yao.
Mama yangu we. Na mimi katika jambo ambalo limenifurahisha mimi mzee Kadege.
Yes.
Ni shemeji au Aziz Ki kurudi nyumbani.
Okay.
Yaani yule ana akili kweli kweli katika mchezaji mtu ambaye mtu mwenye akili duniani. Aziz Ki mimi nasema anaongoza. Kwa sababu anajua fadhila Yanga ndio mtangaza, Yanga ndio mtoa. Yule alikuwa hajulikani.
No.
Nguvu zote alizokuwa nazo, mashuti yote aliyokuwa hayaoni. Lakini Aziz Ki karudi pale Jangwani. Tegemeeni haya makombe mawili tuliyopoteza. Mwakani yote anarudi hata na mapema tu.
Sawa.
Piga watu ndani nje 5-5 tu mpaka ligi inaisha huko. Washemeji karudi afu mnaanza kumwekea shaka mtu anatumia mguu wa kushoto. Washe kumwona nani anatumia mguu wa kushoto akawa mtu ajabu ajabu. Nimekuambia ni Mohamed Hussein mbona Mwanza hajacheza ndio matatizo akatokea yale. Haya Mohamed Hussein jana alipokuwepo pale Zanzibar mmeona vipi? Nani kapita kule? Sasa msindo wale wale. Lakini kichwa kuta nusu uwanja 3-0. Mohamed Hussein huyo beki bora ambaye hajawahi kutokea hapa duniani.
Du.
Ona mweka nje Mohamed Hussein. Yao Kouassi wewe bwana mimi sisemeje jamani. Ulimuona Yao Kouassi upande wa kushoto huku? Yaani lile kombe sisi tumelipoteza, sijui kwa nisemeje, sijui.
Jeshi.
Azam hawezi kushinda hata siku moja kwa Yanga.
Haya. Haya bwana.
Kikosi kama kile cha jana kile.
Sawa Kadege. Tusubiri kuona. Katala una cha kuongezea hapo.
Naomba yes, naomba nirekebishe ama niweke sawa kwenye kile ambacho amekizungumza mzee
Yeah.
Na uombe na
Kadege.
Kadege, uombe na radhi pia amesema.
radhi.
Sio kuomba radhi.
Wewe mtoto mdogo huwezi kurekebisha unachokizungumza yeye. Kwanza uombe radhi ndio urekebishe.
Media, kwenye media, kama umesoma media, mkikaa mkiwa mnafanya kipindi wote mnakuwa ni level moja. Yaani hata mtu kumuita baba hutakiwi kumuita baba.
Yaani amesema kwenye issue za Yanga wewe mtoto mdogo kwenye vyanzo.
Sana.
Vyanzo vyake ni vikubwa, unarekebisha nini naye amemaliza.
Na unapata dhambi kama una
Unatafuta dhambi, unamsikia Kadege anapokuambia.
Okay, tuache yote.
Sawa, tuendelee Katala.
Yes,
hatuendelee Katala.
Yes.
kikubwa ambacho nataka nikizungumze kumuhusu Stefan Aziz, kile ambacho amekiongea mzee Kadege kusema kwamba alikuwa hajulikani, nadhani amemkosea sana Stefan Aziz kwa sababu tunamzungumza mchezaji ambaye makuzi yake ya soka msimu wa mwaka 2015-2016 yalianza katika klabu ya Rayo Vallecano ya nchini Spain ambayo inashiriki La Liga.
Yeah.
Huko ndipo ambapo alianzia, lakini baadaye baada ya kugrow msimu wa mwaka 2016-2017 alienda Cyprus katika klabu ya Omonia Nicosia na msimu uliofuata akaenda Aris Limassol. Yaani unaenda katika taifa ambalo unacheza Simba afu unahamia Yanga, kwa sababu hizi ndizo timu kubwa katika taifa la huko Cyprus. Baadaye anaenda anarudi tena Spain katika klabu ya Neo Salamia.
Baadaye ASEC Mimosas wanamchukua. Kwa hiyo CV yake ni kubwa sana. Kusema kwamba alikuwa hajulikani kaja kujulikana Young Africans, kwangu mimi ni big no, na amemkosea Stefan Aziz. Ni mchezaji mkubwa, CV yake imetengeneza kubwa. Hata kutoa Young Africans watu wengi walikuwa hawaamini kama hii issue inaweza ikatokea. Ndio maana hata utambulisho wake tuliuona. Lakini kwa kumalizia, lazima wachezaji wawe na subra kwa Stefan Aziz. Wakumbushe Clatous Chota Chama wakati anatoka Simba anaenda RS Berkane, alivyorudi hakuwa na kiwango kile. Karibia nusu msimu wote alicheza vibaya mpaka watu wakawa wanasema uchama uchauma. Kwa hiyo kurudi kwa Stefan Aziz lazima watambue kwamba akirudi isiwe tu kama sukari unaweka kwenye chai, kwa maana hapo hapo atakuwa na ubora wake. Kwa hiyo anahitaji muda. Akirudi akiwa bora basi ni kitu kizuri, lakini kama atarudi alafu hataonyesha yale makali yake, wanatakiwa kumsubiria na kuwa na uvumilivu naye, kwa sababu alishawahi kuwa bora muda wote ambao yupo Young Africans. Kwa hiyo natoa tahadhari. Nimeona mzee Kadege Chauya amezungumza kwa shauti nini akiwa na uhakika 100% kwamba akifika tu atakuwa bora. Kama mambo yakiwa tofauti wanatakiwa wamvumilie, lakini kama atakuja mambo ataenda tofauti wakashindwa kumvumilia akaachana naye, huenda kuna timu ikapita naye baadaye akaja kunufaika, kama vile ambavyo Clatous Chota Chama alienda Young Africans akaonekana kawaida, alivyoachwa akaenda Simba na sasa hivi amekuwa muhimili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye base ya midfield.
Sawa, Kadege, umewekwa sawa hapo na natumaini umepokea vizuri juu ya ukubwa wa Stefan Aziz bila shida wala shaka yoyote ile. Mbona unasikitika?
Nasikitika kwa sababu kwanza ninapomfananisha Aziz Ki na Chama, watu wawili tofauti.
Kwa nini?
Sawa. Chama sasa mpaka sasa ana miaka karibu 65, si miaka 60 na ngapi huko. Ukamfananisha mtu mwenye miaka 26, 25. Aziz Ki bado mdogo. Alafu kitu kingine ninachomshangaa Katambula, Aziz Ki anatumia mguu wa kushoto, kwa nini asielewe?
Yeah.
Chama anatumia mguu wa kulia. Lazima ajitafute. Aziz Ki hawezi kujitafuta. Wao miguu ya kushoto hawa wamebarikiwa. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo
Cisco, hata ukiniona mimi kipindi nacheza mpira natumia mguu wa kushoto, si nikwambieje sijui.
sawa.
Kwa hiyo Azizi hana mpinzani, akienda anaingia moja moja kwenye mfumo tu.
Tuweke nukta hapo.
Hey!